Dada, nimekuita hapa maana kuna kazi kubwa tunahitajika tuifanye.
Kazi gani kaka?
Iko hivi, unakumbuka kuna ahadi tuliyoiweka mizimuni?
Ndiyo naikumbuka. Kwani kuna nini haswa?
Nataka urudi mizimuni ukaombe muda zaidi ili tufanikishe ahadi hiyo tuliyoahidi.
Kaka, mbona tuongezwe muda na wakati muda tunao?
Dada, kwa sasa hatuna muda kabisa, maana kuna kubwa linatuandama.
Kubwa lipi?
Hivi unajua Tilu amerudi tena duniani?
Tilu? Hivi inawezekanaje?
Ndiyo, maana mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kumuona kabla mtu mwingine hajamuona.
Na kwa sasa yuko wapi?
Kwa sasa nimemfungia, ila na kuomba urudi tena mizimuni kaombe muda zaidi ili mimi nimalize hili la Tilu. Sijui kama umenielewa.
Sawa kaka, lakini mimi naogopa.
Acha ujinga. Uliamua kuvaa uchawi, hivyo basi tumikia uchawi, na zoezi hili linaanza leo leo usiku.
Wewe huwezi nipanda kichwa mimi. Nimeona mengi sana hii dunia. Wewe ni kitu kidogo sana kwangu. Ulimwengu mzima utajua kwamba mimi sijawahi shindwa na chochote. Nitakufanyia kitu kibaya. Oya.
Unataka nini wewe?
Mwanajuma, mimi sina nia mbaya na wewe, ila nimekuja kukupa.
Kunipa nini? Nilisema sitaki kitu chochote kutoka kwako.
Pole kama nimekukosea, ila nimekuletea simu yako niliyokuta huko barabarani.
Tokea uhamie huku mpaka mida sasa umeona mabadiliko yoyote au vipi?
Ya, mabadiliko yapo. Maana nikilinganisha huku na kule nilipokuwa, huwa at least kuna vibarua barua kazi kazi napata ya.
Basi sawa, lakini ushatembea tembea mtaa angalau kidogo ujue mandhari hapa.
Ndiyo bro, ila juzi nilipo kwenye matembezi niliona kitu cha maajabu sana.
Unajua bro, mimi nimeishi hapa kwa muda mrefu sana, lakini sijawahi kuwasikia maajabu wala kuyaona. Ni yani wanatatiza bro kusema kitu kama hiyo.
Ndio hivyo kaka, hapa mtaani kuna wachawi. Nilishawahi kuona mwenyewe na macho yangu mawili.
Sawa bro, mimi siwezi pinga kwa sababu haya yote hajanitokea mimi, unaona? Na isitoshe labda ilikuwa karibishwa mtaani.
Ati nakaribishwa? Kwa nakaribishwa na wachawi?
Ah, sawa mboy. Sasa itabidi nikuache kwa sababu kuna shughuli nataka nikafanya kule nyumbani nimeacha. Sasa
Mwanajuma. Mwanajuma, yaani siku hizi salamu wauza?
Kwani wewe unatakaje?
Sawa basi, ila naomba kuongea nawe kidogo.
Hey. Sina time ya kusikiza upumbavu wako.
Tafadhali sana, ni muhimu.
Haya, ongea, maana mimi sina muda na wewe.
Mwanajuma, nimekuita hapa kuambia acha kumtesa shemeji yangu. Hivi kwa kupenda sana. Yaani wataka tu kila siku alie.
Shemeji yako kama muonee huruma, basi mkubalie wewe, si pia ni mwanamke? Alafu si bwana wako alikufa, uweze endelea naye.
Kuwa na roho ya huruma basi dada.
Na cha kuongezea, usiwahi nisimamisha kama una mada za kuongea. Eti unatongozea mwanamume dem. So stupid.
Je, wewe rafiki yangu sana na bali na urafiki, wewe ni kama ndugu yangu wa damu, lakini huko tunakuelekea jema, tunaja kusema vibaya sana.
Mbona tukosane na wakati tumekuwa ndugu sasa?
Unamsumbua Mwanajuma mboi. Hivi ni mara ngapi amekwambia uachane naye, lakini bado unang'ang'ania mapenzi tu. So achane naye bro.
Mimi Mwanajuma hajaniambia kuwa na mchumba, na kusema kweli mimi nampenda sana Mwanajuma, hadi alishaniambia niende kwa kaka yake.
Nisikilize Jesh, na nisikilize kwa makini. Mwanajuma ni mpenzi wangu. Wewe unachokuomba ni kwamba achana naye.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila karibu ndani, maana kunanyesha.
Wewe achana mimi, twende zangu nyumbani.
Ulikuwa wapi juzi?
Sitaelewa tena rafiki yangu. Mimi kung'ang'ana bana. Mimi kwa zangu huko pikapika tu za kazi.
Basi juzi kulikuwa na fomu, kulikuwa kwaliwa kule chini.
Rafiki yangu, komaa bana. Sasa si mtu mzima wewe.
Komaa wapi? Mambo ya kula pia kuna mtu kukomaa.
Sasa mambo ya kula kula mambo gani? Tuachane na hayo rafiki yangu.
Aha.
Vipi kuhusu Jay? Siku hizi simuelewi kabisa. Kakambi amechanganyikiwa. Sasa rafiki yangu wasemaje kuhusu hili swala?
Kimimi mimi nadhani
Pengine labda kwa venye alifiliwa na kaka yake.
Lakini kuona mwana shemeji yake kila siku enda kumtembelea kule.
Alafu wajua kaka, toka yule rafiki yetu afiliwe hatujaenda hata kumwangalia, yetu ana majonzi. We wafikiriaje?
Hapo ndo umegusa rafiki yangu. Katika vitu vyote umeongea hapo, umeongea kitu cha msingi kabisa. Sawa, mimi nimekuelewa. Na tupange siku basi tukamtembelee mwenzetu, sawa?
Basi wewe hata haina shida.
Yes. Halo. Wanisubiri? Basi sawa, nipatie tu dakika 2, sasa hivi nafika hapo. Ah, dakika 2, sasa hivi nafika hapo.
Babe, vipi kuhusu kaka yako? Amekwambia chochote?
Hapana. Kakangu hataki mimi niolewe. Maana kila siku eti anasema niachane na wewe.
Eti hataki uwe na mimi? Ama kuna tijia kuja kwenu kutolea posa juu mimi sina kitu. Si ndio namaanisha?
Hilo bado sijajua. Acha rais aje atoe posa kwetu. Mimi bado nitakuwa wako.
Wewe ni mpenzi wangu. Unajua najihisi furaha sana kwa kusikia maneno kama haya.
Sawa babe. Lakini mimi nitakuwa naye bega kwa bega. Alafu acha niende nyumbani, maana kaka atanitafuta.
Basi sawa mpenzi wangu. Wewe kaka yako nyumbani. Sawa.
Vipi Mwero? Kakako alirudi tayari?
Musa bado hajarudi. Alienda kulima. Unajua sasa ni msimu wa mvua.
Hebu nisikilize kwa makini Mwero. Kakako Musa mimi namdai. Ana hela yangu. Mbona safiri bila kuniambia chochote? Si angeniambia hata kama ana hela, mimi naweza muelewa, mimi pia ni binadamu. Lakini wezaje ondoka bila kuniambia chochote? Mimi namuelewaje hapo kwa mfano? Alafu ndo kakake Adamu.
Pole bro kwa yote yaliyotokea masema. Lakini pia usijali, hiyo pesa mimi nitakupatia.
Kwa nisikilize kwa makini bro. Jua ni chizi huwa sielewi, sawa? Kwa heshima yako bro. Narudia tena kwa heshima yako. Mimi nitaenda, lakini nikirudi tena hapa kwa mara nyingine, siongeage vitu vyangu mara mbili. Nikirudi nataka changu bro. La sivyo tutaonana wabaya mimi na wewe. Na wasiongee vitu vyangu mara mbili. Nadhani ushanielewa. Mimi naenda, nikirudi hapa chenye nitakufanya hautaamini kwenye maisha yako.
Kaka Jay,
Tilu,
usiniogope, tulia. Kuna jambo nataka unisaidie Jay.
Linawezekana vipi hili? Hapana, haiwezekani.
Linawezekana Jay, mimi sijafa, ni uchawi uliokaidi. Mtu na dadake wanataka kuangamiza watu. Sasa basi, nataka unisaidie.
Lakini kaka, nawezaje kukusaidia wakati hali yako sifahamu?
Je, hiki ni kivuli, mwili wangu wamehifadhi.
Wameuhifadhi wakina nani?
Naomba urudi makaburini mliponizika na ukachukua mchanga wakati wa kaburi hilo.
Alafu nini? Hivi kaka alimaanisha nini kusema kuwa mtu na dadake anataka kuangamiza mtaa? Itabidi nifanyie wepesi jambo hili.